Kama kawaida yetu, leo tunaendelea na mkutano wetu wa dini ya Kiislamu. Lakini kabla tujaendelea katika mada, nitoe ndondoo dakika 5 tu, nimwachie msemaji ambaye ni mhubiri mkuu kwa leo, ni ndugu yangu Mbogo. Napenda nifikishe kidogo ujumbe huu kama nilivyoagizwa na taasisi hii ya dini ambayo ni Khidmat Dawati Islamia inayofanya kazi ya Mwenyezi Mungu Tanzania na nje ya Tanzania. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Waislamu kutupa sisi neema ya Uislamu. Uislamu ambayo ndiyo mila ya mitume wote na manabii wote. Na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na wale wote watakaofuata mwendo wa mtume mpaka wa kiyama. Jambo la pili, tuwashukuru ndugu zetu wa uwanja walioweza kutupa nafasi hii kuendelea na kazi ya dini, kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu. Vijana hawa Mwenyezi Mungu awalipe zaidi duniani na kesho akhera akawape fungu lao. Jambo la tatu, tuwashukuru ndugu zetu wa haya matunubali walioweza kutupunguzia gharama. Wamepunguza sana gharama ili ipatikane afueni na fursa ya kuendelea kutangaza dini ya Mungu. Yaani wameshusha gharama, badala ya shilingi elfu ngapi sasa? Badala ya shilingi 50,000 ikaja 40, sasa imekuja shilingi 30,000 kwa zote mbili. 30,000 kwa zote mbili, maana 15 15. Mungu awalipe. Jambo la pili, tumshukuru ndugu yetu hapa aliyekaa Jamhuri kwenye kiti, yeye ndo ameinjinia viti hivi vimepatikana. Vile vile Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yanayomsumbua. Na vile vile tuwashukuru Waislamu nyote ndani ya nchi na nje ya nchi mnaohudhuria mkutano kupitia channel yetu tukufu ya Sheikh Mwaipopo TV ambayo inaonekana duniani kote nje ya nchi na ndani ya nchi. Na vile vile tuwashukuru Waislamu mlioko hapa, si kwamba hamna kazi za kufanya, kazi mnazo, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio inakufanyeni mje mpigwe na jua, mzalilike, mkae chini, muhangaike kwa kila jambo. Si kwamba hamna kazi au hamna nafasi ya kwenda kupumzika au kwenda kula kuku, mnazo fursa mbalimbali, lakini kwa ajili ya mahaba ya Mungu ndio imekusababisheni nyinyi mje hapa. Vile vile tumshukuru ndugu yetu ambaye yeye ni fundi mitambo, toka siku ya kwanza tumeanza naye, tumekuwa naye, amefanya tafifu naye kwenye vyombo, kapunguza sana sana sana. Lazima watu wanapotenda mema tuwape haki yao. Hatuna uwezo wa kuwalipa kifedha, basi tuombe hata dua kwa Mwenyezi Mungu awadumishe katika imani na wape mambo ya kheri na mambo mazuri, kwa sababu maneno mazuri ni sadaka kwa Muislamu mwenzako. Kwa ndugu yetu fundi mitambo, Mungu akuzidishie kila la kheri, akupe zaidi vyombo uweze kuvitoa fi sabilillah katika njia ya Mwenyezi Mungu, na wewe upate riziki yako ya halali. Jambo la tatu ni kwamba ndugu zangu, Jumapili ndio mwisho wa mkutano. Napenda nitoe programu hii kwa sababu mwisho huko kuna mambo mengi. Utaratibu ni kwamba watu wamekuwa wakisilimu kwa dhahiri na kwa siri. Kwa dhahiri na maana hapa uwanjani, na wengine wamekuwa wakisilimu nje ya uwanja. Lakini jana tulikaa na wenzetu tukajiuliza, watu wanaposilimu hawa watu wanakwenda wapi na tunawafanyia nini? Kuna mama mmoja tulimsilimisha kule Mbagala. Yule mama baada ya kusilimu alimsilimisha Bwana Mbogo kwenye muhadhara wetu wa kule Mbagala. Baada ya kusilimu tu yule mama ni Mchaga, mtu wa Kilimanjaro, na mnajua ndugu zetu watu wa Kilimanjaro kwa Ukristo, na mnajua watu wa Mbeya kwa Ukristo, mnajua watu wa Bukoba kwa Ukristo. Yani yale ndio maeneo ya Ukristo na Sumbawanga. Sasa yule mama baada ya kumsilimisha hatujampa foundation yoyote ya dini, tumemwacha tu kama mtu ametupwa ndani ya bahari bila boya ya kuogelea. Unategemea huyu mtu umemuokoa au unamtengenezea matatizo? Kwa huyu mama toka tumemsilimisha, Mungu ni shahidi, hajapata msaada wowote wa kufundishwa nini maana ya Uislamu. Leo yule mama kanipigia simu, anasema ninashindwa kusali, sijui maana ya kusali, sijui hata sura Fatiha inasomwaje, sijui hata kuchukua udhu wangu, sijui hata chochote kile. Kila Muislamu yuko bize kwa ajili ya maisha. Sasa tukakaa na wenzangu tukasema, jamani, tunaweza tukasema tunafanya kazi ya Mungu, kumbe tunajitengenezea njia mbaya kabisa ya kwenda motoni. Kwa sababu gani? Tunawasilimisha watu. Baada ya kuwasilimisha watu, Mungu anataka wale watu wanaposilimu wanafanywaje?
Wanapewa mafundisho bora kabisa ya Kiislamu. Hebu msomaji nisomee aya moja alafu nimwachie Mbogo aje apeleke mada kwa dakika 15. Nisomee sura Toba sura ya 9 aya ya 60. Tujue Mungu anataka tufanyeje kwa watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi tumefungua mihadhara, tunasema tukitoka hapa tunakwenda kiwanja kingine, tunakwenda mikoani. Hawa watu wakisha silimu tunawafanyia nini? Tunawaweka wapi? Tunawaelekeza nini? Yaani ni sawa wewe kuwa mwanachama wa chama cha siasa alafu huna maelekezo kile chama ukifanyie nini? Na kwa kina haja yote, hamna sababu. Soma andiko mwalimu.
Naam.
Aha.
Sadaka hupewa watu hawa
Mungu anasema hakika sadaka wanapewa watu hawa. Yaani huyo ni Mungu, sio Mwaipopo. Huyo ni maelekezo ya Mungu kwamba kama mtu ana sadaka yake anahamanika, hajui sadaka au zaka mpe nani. Sasa Mungu anatoa maelekezo, sadaka hiyo msiamanike, wanapewa watu hawa. Watu gani?
mafakiri
Mungu anasema sadaka mtu wa kwanza anatakiwa kupewa ni fakiri. Fakiri ni mtu gani? Watu wanatafsiri hapa maulama. Fakiri wanasema ni mtu anayeamka akalala, akaamka asubuhi akapata riziki yake tu, yani hana cha ziada. Ina maana akapata milo mitatu, breakfast, akaipata lunch, akaipata na dinner. Mungu anasema huyu ni fakiri, apewe sadaka. Ehe.
na masikini
Mungu akasema wali masakini na masikini wapewe sadaka. Maskini ni mtu anayeamka hajui chakula chake atapata wapi, yani huyo ndio maskini. Sasa watu wengine wasiojua tafsiri ya neno maskini anakuambia maskini ni yule asiyekuwa na nini, asiyekuwa na miguu au mikono. Huyo sio maskini, huyo ni mlemavu. Lakini maskini anayemkusudia Mwenyezi Mungu ni huyu anayetakiwa kupewa zaka. Wako walemavu lakini matajiri. Sasa maskini anayemkusudia Mwenyezi Mungu ni huyu anayeamka mtu ajui chakula kiko wapi. Na inapokusudiwa neno masikini haimaanishi awe Muislamu, haimaanishi awe Mkristo. Unaposikia neno yatima, yatima haimaanishi awe Muislamu awe Mkristo. Madamu ni yatima, Mwenyezi Mungu anataka apewe haki yake ya kuwa yatima. Endelea.
na nyoyo zao juu ya Uislamu.
Na wale wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, inamaanisha watu wanaposilimu pawe na kitengo maalum kabisa cha watu hao wanaposilimu wanapewa sadaka au wanapewa fungu la zaka. Hiyo ni good welcome katika Uislamu. Yani tuna muhendo, tunamtia nguvu nyoyo yake kwamba sehemu uliyotoka ilikuwa sio sahihi, sehemu uliyokuja usijutie, ni eneo sahihi kabisa. Mungu anataka tuwape watu hawa. Leo nani Muislamu anayeangalia watu hawa ndani ya nchi, nje ya nchi? Hawa watu wanadhalilika. Dhani mtu anasilimu, anafukuzwa kwao, anatengwa na jamaa zake, anatengwa na rafiki zake, hana mtu wa kumfariji. Hatimaye huyo mtu anarudi tena katika Ukristo. Alafu Waislamu tunasema tunafanya kazi ya Mungu. Kazi gani tunaifanya namna hii? Maliza andiko.
Naam. Na katika kuwapa ungwana watumwa,
Na kuwapa waungwana watumwa. Uislamu umezama zaidi mpaka kumpa muungwana mtumwa. Mungu anasema anastahili sadaka. Endelea.
na katika kuwasaidia wenye deni,
Na hata kama mtu anadaiwa, ndugu yangu Mboga, wewe anadaiwa, sasa ile deni linamtia dhiki. Wewe kama ni tajiri, Mungu akupa wasa wa kuwa na fedha, inatakikana huyu bwana umlipie lile deni. Aha.
na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu,
Na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, kule uliruka andiko moja, Mungu anasema na wale wanaozikusanya. Ina maana wale wanaokusanya ile zaka, Mungu anataka wapewe watu mafungu haya ya zaka. Kwa watukufu wa Kiislamu, nimetoa aya hii ili wale watu wanaoingia katika dini wajue kwamba wameingia katika dini halali, katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa madhaifu yatabaki ni ya kwangu mimi na ya kwako wewe Muislamu mwenzangu ambaye umeshindwa kuwapa haki yao Waislamu, na kama uwapi haki yao hawa watu wanaoingia katika dini, wallahi kesho kwa Mungu atakuuliza haki ya hawa iko wapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wengi wanasilimu, lakini baada ya kusilimu watu hawa wanajikuta wako katika dhiki sana za kidunia. Hatima yake watu hao wanarudi katika Ukristo, hatima yake watu hao wanadhalilika, hatima yake watu hao wanasimangwa, wanadhalilishwa kwa sababu ya kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kumalizia, baada ya kutoka hapa tutakuwa na mkutano mkubwa sana mwingine utakaoandaliwa kama tulivyosema, stadium pale uwanja wa Karume pale stadium pale Ilala. Mungu akijalia tutakuwa na mkutano mkubwa sana. Hii ni debate ya kimataifa. Tutawakaribisha ndugu zetu hawa na kutakuwa na viongozi wakubwa wa Kikristo wakishirikiana na hawa mabwana kuja kufanya mjadala wa siku moja. Huo utakuwa ni siku moja tu ambao Mungu akijalia tutazungumza na television ikiwemo Azam TV ili waje waturushie live. Utakuwa ni mkutano wa aina yake ambao haujapata kutokea Tanzania. Kwa hiyo tunachoomba, hatuwezi kutangaza dini ya Mungu kwa kuzalilika namna hii. Ni uzalili. Yaani ionekane kwamba mtu anayetangaza dini au dini itangazwe katika hali ya uzalili. Ili jambo hatuwezi kuifumbia macho. Na baada ya mkutano tunataraji kuelekea mikoani. Tukitembea mikoani tutakwenda mpaka wilayani, tutakwenda mpaka vijijini. Ndugu zangu, nataka Waislamu wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi mjue kwamba tunahitaji vitendea kazi. Hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama yake mwenyewe, na haiwezekani mtu anayehubiri dini afanye kazi, anunue vyombo, anunue mikrofoni, anunue matunubali, anunue viti, haiwezekani. Kwa tunaomba Waislamu popote pale Muislamu alipo, kama anayo nafuu, anayo uwezo, basi atuchangie kuweza kupata vitendea kazi vya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na achangie kwa hali na mali mkutano mkubwa wa Kiislamu ambao tunategemea kufanya mjadala ambao haujawahi kufanyika kwa Afrika Mashariki au toka Tanzania imepata uhuru haijawahi kufanyika mkutano kama huo. Na inshallah Mungu akitujalia, tamuomba ndugu yangu Ndimbo atukusanyie wale mabishop wakubwa, akiwemo Zakaria Kakobe, akiwemo mzee wa upako, akiwemo yule Mnyakyusa mwenzangu yule pale Tanganyika Packers anaitwa nani? Mwamposa. Takuomba Ndimbo ufanye hiyo kazi wewe kama mwinjilisti wao, uwakusanye hao mapapa ndio tuje tufanye nao dialogue ya pale Ilala, na itakuwa ni dialogue ya nidhamu na ya adabu na ya kihistoria. Tuje tujadili kuhusu dini hizi mbili. Sasa itakuwa ni yale yake au mzee wa upako kukubali Mungu mmoja na Muhammad mtume, si tutampokea wala hatuna tatizo, na kaka yangu tutakupokea kule. Kwa hiyo nimwachie sasa Mr. Mbogo au mhubiri Mbogo aje apeleke mada inshallah inayosema anwani ya mada, Yesu alitumwa kwa ajili ya watu gani? Moja, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mbili, kwa ajili ya Waarabu. Tatu, kwa ajili ya wana wa Israeli. Nne, kwa ajili ya Waafrika au Watanzania. Yesu mwenyewe atajieleza. Na hatuhitaji akili za mtu, tunahitaji maandiko. Mimi kama mwenyekiti, ukiweka akili zako na kushusha. La pili, tunahitaji lugha nzuri zenye staha. Tusitumie lugha za kuwakebei watu au kuwauzi watu, hatuhitaji. Tatu, tulinde muda, dakika 15, dakika 15. Nne, kusilimu ni bure, hakuna malipo yoyote wala hakuna ubatizo. Atakayehitaji kusilimu anakuja hapa, tunamtolesha shahada, anakuwa Muislamu. Mwisho kumpokea ni haki yetu, tutampokea, tutamfariji, tutamwelekeza maelekezo ya Uislamu. Kwa hiyo yeyote anataka kusilimu, milango iko wazi. Sheikh Mbogo, tafadhali mashkura, muda nafikiri ndio huu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mada yetu ya leo ina anwani yenye kusema Yesu ametumwa na Mungu special kwa ajili ya watu gani? Yaani ametumwa kwa ajili ya watu gani? Kwa watu wote wa ulimwengu mzima, bimaana na Tanzania, ama ni kwa ajili ya watu maalum? Hii ndio mada husika ya leo. Ndugu yangu Sheikh Mwaipopo ameeleza mambo ya msingi sana, na mimi haya nitayaboresha kwa aya moja tu katika kuelekea somo tunayoelekea nao. 49 aya ya 7 surati Hujurat 7.
49:7 Surati Hujurat.
Naam. Naam.
Hujurat
Naam.
49:7 Surati Hujurati
Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Najueni ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi,
Jueni ya kwamba ndio kwanza watu wafahamu kwamba hapa tunachokifanya pia mtume pia yuko pamoja nasi katika hayo mafundisho. Aha.
basi msikilizeni yeye,
Tunamsikiliza mtume. Hapa walikuwa wanaambiwa maswahaba, lakini pamoja na kwamba mtume hayupo leo, lakini kimafundisho mtume yupo, kwa sababu ndiye mwalimu wetu na ndiye aliyetuelekeza. Aha.
basi msikilizeni yeye anavyokuambieni.
Naam. Endelea.
Lau yeye angekutiini katika mambo mengi mnavyoyasema, bila
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
shaka mngetaabika.
Ndio. Kwa hiyo mtume tunaambiwa hapa kwamba lau angetutii kwamba kila anachotaka tu muumini afanyiwe bila kufuata mafundisho ya Mungu, basi tungetaabika sana. Na ndio maana watu wenye kusilimu wanahitaji kusaidiwa. Sasa kuna baadhi ya watu wanatulaumu sisi, mnawasilimisha hamwasomeshi. Kwa hiyo lazima tusaidiane nyinyi na sisi kwamba hao ambao wanasilimu namna gani tunawaongoza waujue Uislamu. Yaani Mungu aweze kulilinda zile imani zao, wanatakiwa waujue vizuri Uislamu. Endelea.
Lakini Mwenyezi Mungu ameupendezesha kwenu Uislamu
Kwanza Mwenyezi Mungu kwetu sisi ameupendezesha Uislamu katika dini,
na ameupamba nyoyoni mwenu
yaani katika mioyo yetu Mwenyezi Mungu ameupamba Uislamu ili
na amekufanyieni mchukie ukafiri.
sasa Mungu ametufanya sisi kuupamba Uislamu katika mioyo yetu ili tuuchukie ukafiri. Sasa tunauchukiaje? Maana yake ni kuamrisha watu waache maovu wafanye yaliyokuwa mema. Mada yetu ya leo, Isa mwana wa Maryam ni nabii kwa watu gani? Alitumwa kwa ajili ya watu gani? Naomba msomaji nianzie hapo hapo 61:6 Qur'an.
61:6 Al-Karim.
Naam.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Sasa Mungu anatupa taarifa kwamba nawakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
alipowaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli. Tulia kwanza. Qur'ani Mwenyezi Mungu anatupa ripoti kwamba Nabii Isa aliwaambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Aha.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye kwa kabla yangu katika Torati
Ndio. Kwanza nayasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Torati. Bi maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika mafundisho yake alikuwa anaisadikisha Torati. Aha.
na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja badala yangu, na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja badala yangu,
Ndio. Ndio. Sasa Nabii Isa hapa mtume ndio anatukumbusha kwamba wakati anawaambia Mayahudi kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ambaye pia anasadikisha yaliyomo katika Torati, na pia mtume naye kaja kuyasadikisha. Nabii Isa anatoa huu ni utabiri ambao upo ndani ya Qur'ani ambao Nabii Isa aliyazungumza kuambia Mayahudi wana wa Israeli. Endelea.
na kutoa habari njema ya mtume atakayekuwa atakayejia nyuma yangu,
Kwa hiyo Nabii Isa ama Bwana Yesu alikuwa anafahamu baada ya kutoka yeye atakuja mtume mwingine baada yake. Aha.
ambaye
Ni nani? Ndio.
jina lake litakuwa Ahmad
Jina lake litakuwa Ahmad
au Muhammad,
au Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aha.
na maana majina yote
Aha.
haya
Haya majina mawili haya, Ahmad au Muhammad, aha, ni moja tu, maana yake ni moja.
ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
Ni mwenye. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake tu linabeba ujumbe wa kushukuriwa kwa maneno yake mazuri, jina lake tu. Aha.
na vitendo vyake vizuri
Na pia vitendo vyake ni vizuri,
na kila chake,
kila chake pia ni kizuri.
kwani vyake vyote ni vizuri.
Kwa hiyo vyake vyote ni vizuri. Kwa hiyo hii ni aya ambayo ipo ndani ya Qur'ani, lakini ni aya ambayo inatukumbusha habari ya matukio yaliyotokea ambayo Nabii Isa alayhi salatu wasalam ama Bwana Yesu aliwaambia Mayahudi wana wa Israeli kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwao. Je, Biblia inakubali kwamba Yesu alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli? 15:24 Mathayo.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya
Akasemaje? Sikutumwa Israeli. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo Yesu ni kweli, Qur'ani imesema kweli Kwamba yeye aliwaambia Mayahudi wana wa Israeli kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Sasa baada ya kuona andiko hili, nataka nianze na utabiri pia ndani ya Biblia. Je, Yesu alitabiriwa kuja kwa watu gani? Hebu nisomee kitabu cha Mika 2:5.
Kitabu cha Mika,
5:2.
Mika 5 mstari wa 2. Nawe Bethlehemu fuata,
Efrata.
nawe Bethlehemu ifuata, huyo mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Na. Aha. Sasa haya maandiko yanaonyesha Bethlehemu Efrata, inaonyesha maandiko haya kwamba Yesu hajaja, yanatabiri kwamba Israeli atakuja mtawala ambaye ni Bwana Yesu kwa ajili ya wana wa Israeli, uliye mkuu katika Mayahudi. Kwa hiyo huyu anaonyeshwa wazi Yesu mwenyewe kabla hajaja anatabiriwa kwamba anatumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa tunauliza, baada ya kuja Yesu katika Injili, utabiri huo unatimia? 2:6 Mathayo
2:6 Mathayo.
inasema hivi, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Naam. Kwa nini? Aha. Kwa hiyo pia maandiko yanatimia wakati Yesu anakuja. Mathayo anatuambia katika 2:6 Mathayo, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo maandiko yanatimia, Qur'ani imesema kweli. 3:45 Qur'an. 45.
3:45 Quran Surat Al-Imran,
Naam. Nenda 49 kabisa. Dakika 15 ni chache. Nenda 49 kabisa, niruke hapo, nende kwenye point.
sio dakika 20. 5:49.
Naam. 3 3.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha Nabii Isa amefanywa mtume kwa wana wa Israeli. Maliza kuambia.
kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Kwa hiyo Yesu amekuja na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, aha, ya
ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwamba aha. Kwa nini? Yaani watu wasije wakaingiza kingine hapo. Yesu aliwahi kufanya miujiza ambayo Qur'ani inaripoti. Aliwahi kutengeneza ndege, kuumba, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ndege yule akawa anaruka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii idhini ya Mwenyezi Mungu maana yake asije akaonekana yeye ndio kaumba. Kwa hiyo amefanya haya kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuwathibitishia watu kwamba yeye ametumwa na Mungu. Sasa baada ya kuona aya hii ndani ya Qur'an, narudi katika Biblia sasa. Hapa ndio naweka msisitizo ambao walimu wana kazi ya kuja kuubomoa aidha waujazie. Kwa mujibu wa maandiko tumeona Yesu ametabiriwa kuja kwa wana wa Israeli. Tutamuuliza mafundisho ya Yesu kwa wanafunzi, aliwaagiza vipi? 10:5 Mathayo. 5 Mathayo.
10 Mathayo.
Naam.
10:5 Mathayo, mtozo ushuru.
Inasemaje?
Asana ashara Yesu aliwatuma akiwaagiza
Hao wanafunzi 12, thenashara, wanafunzi 12 Yesu aliwatuma akawaagiza, akawaambiaje?
akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akisemaje? Aha. Katika njia ya mataifa huko msiende. Aha.
wala katika mji wote wa Wasamaria msiingie.
Wa nini? Msifanyeje? Aha.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya
Israeli, usifunike sasa hapo. Usifunike. Sasa hapa tunaona Yesu anawatuma wanafunzi kwamba katika nchi ya mataifa msiende, ni afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anawaagiza wanafunzi, kawapa mipaka wasivuke. Ndio tunashangaa leo, Damiani, unakuwaje Mkristo Tanzania hali ya kuwa Yesu aliamrisha wasivuke nje ya Tanzania? Yaani wawe wasivuke nje ya Israeli. Wewe umekuwaje Mkristo? Utatuambia leo na jopo lako la walimu. Namuona Prince pale yupo pia. Sasa baada ya kuona andiko hili, nimesema asifunike hapo, nenda mstari wa 23 hiyo hiyo 10. Yesu anasemaje? Hiyo hiyo 10.
Inasema, lakini watakapofukuza katika mji huu,
Inasemaje? Yesu alikuwa anajua kwamba wanaweza wakatoka ama wakapata majanga wakalazimika kufukuzwa katika mji. Sasa Yesu anasema maneno haya kuthibitisha ukweli kwamba mafundisho ya Injili haitakiwa yabaki pale pale Israeli, kuyatoa nje ya Israeli ni makosa. Hili ni kosa kabisa kwa mujibu wa Biblia. Sasa Yesu anawaambia, lakini watakapokufukuzeni katika mji huu, ingekuwa ni katika nchi hii, maana yake wakimbilie nchi nyingine. Sasa Yesu anasema watakapowafukuza katika mji huu, kisha
kimbilieni mwingine,
kimbilieni mji mwingine. Yaani kama wamewafukuza Dar es Salaam, kimbilieni Morogoro, bado Tanzania tu. Aha.
kwa maana ni kweli nawaambia,
Kwa maana ni kweli nawaambia,
hamtaimaliza miji ya Israeli
hamtaimaliza miji ya Israeli.
hata ajapo mwana wa Adamu.
Kwa hiyo Yesu anasema wanafunzi wake hawataimaliza miji ya Israeli hata atakaporudi. Sasa swali linakuja, je, Yesu karudi lini ili injili ifike Tanzania? Hizi ndio pointi za msingi ambao walimu wakija lakini andiko linaonyesha kwamba hata atakaporudi maana yake bado hawajamaliza. Kwa hiyo hata Yesu akirudi injili haitakiwi kufika Tanzania. Haya ni mafundisho ya Bwana Yesu. Sasa hapa Yesu ametoa maonyo kwa wanafunzi wake wasiende nchi ya mataifa, waishike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa hapa kuna kitu nataka nikionyeshe wazi. Je, wanafunzi walimuelewa? Wanafunzi walimuelewa Yesu ama walikuwa wabishi? Sasa kabla sijauliza wanafunzi walimuelewa, namuuliza Yesu mwenyewe. 18:20 Yohana. Kwanza Yesu mwenyewe atatuambia alivyoulizwa alijibu nini juu ya wanafunzi wake. Kweli Tanzania kuna wanafunzi kina Damiani hapa wapo kweli? Yesu anakubali? Anakubali hilo? Msikilize Bwana Yesu anasemaje.
Naam. Inasema Yesu akamjibu,
Inasemaje? Yesu akamjibu akamwambia,
mimi nimesema na ulimwengu.
anzia 19 waelewe nini hoja ya msingi hapa.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu.
Sasa hapa na hapa kuhani mkuu anamuuliza Yesu, anamwambiaje?
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Nisikilizeni vizuri hapo. Nimetaka kuanzia 19 ili muelewe muktadha wa maandiko unakusudia nini. Sasa kuhani mkuu anamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake. Kwa sababu leo kuna wanafunzi wako hapa shule ya Uhuru, wako hapa nani Manzese. Wanasema na hao ni wafuasi wa Yesu, ni wanafunzi wake. Sasa kuhani anamuuliza Yesu, tusikilize majibu ya Yesu. Ni kweli anakubali nje ya Israeli kuna wanafunzi wake? Tuendelee.
na habari za mafundisho yake.
Na habari za mafundisho ya Bwana Yesu kwa wanafunzi wake.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi
Akafanyaje? Akajibu. Yesu anajibu anasema, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Aha.
siku zote
Sio siku moja, siku zote. Aha.
nilifundisha katika sinagogi na katika hekalu,
Aha. Tulia kwanza. Kwanza siku zote Yesu alikuwa anafundisha katika sinagogi, yani msikiti, na katika hekalu, sio kanisani. Maliza.
wakusanyikapo Wayahudi wote.
Haya, sasa kama ungekuwa na Wandengereko, Wagogo, Wachaga, wangekuwepo hapo, wangetajwa hapo. Sasa inaonyesha wazi kwamba Yesu sehemu alizofundisha katika nyumba za ibada, nyumba mbili. Kwanza msikiti, na pili tena hekalu ni msikiti vile vile. Hajawahi kufundisha kanisani. Na tena hapo wakati anafundisha ni wakati wanapokusanyika Wayahudi wote. Swali na wauliza wanafunzi, mlimuelewa? Sasa kwa sababu nimeambiwa pale muda umeisha, hii ya wanafunzi nitakuja katika dakika za mwisho. Je, walimuelewa Bwana Yesu kwa mafundisho haya ama hawajamuelewa, ili kidadamiane na wao wawe wanafuasi wa Yesu huku Tanzania? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.